Hakuna asiyefahamu kwamba MangeKimambi ni rafiki mkubwa sana wa HamisaMobetto na amekuwa akimtetea sana kwa kila kitu ambacho kinaendelea huku mtandaoni. Ikitokea HamisaMobetto ameshambuliwa ama amezungumziwa vibaya, basi Mange ni miongoni mwa watu ambao watakuja mstari wa mbele kumpigania ama kumkingia kifua. Sasa ameshindwa pia kukaa kimya kutokana na hili ambalo linaendelea mtandaoni kati ya HamisaMobetto na MamaDangote. Unafahamu ama kama mfuatilia interview ambayo of course mimi mwenyewe nilifanya naye hapa SNS, aliongea kuhusiana na kutokuwa na maelewano mazuri na mkwewe ama bibi wa mtoto wake Dylan, na imekuwa ni issue kubwa sana ambayo sasa hivi mtandaoni huko inaendelea, na MamaDangote naye amekuwa ni mtu ambaye anarusha vijembe na sasa hivi ameshaweka clear kabisa kwamba haya masuala ya kuonekana kwamba Hamisa analazimisha ukoo, yeye hayazimii, hayafagilii kabisa, na kwa kile kilicho wazi ni kwamba hayuko radhi kabisa pengine kutafuta suluhu ama maelewano mazuri ama amani tu na mkwewe HamisaMobetto. Sasa MangeKimambi alichokifanya, ameweka kipande cha interview kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ni interview ambayo Hamisa alifanya na Wasafi, alafu akaandika, achana na yule mama Misa, kila mtu anajua tatizo sio wewe, tatizo ni yule mama. Ingekuwa wewe ndo mkwe pekee aliyekosana naye, basi watu wangesema ni Misa, ila hakuna mkwe hata mmoja aliyeelewana naye. Mpaka cha upole Tanasha alisema kwa interview kuwa ile familia ilichangia sana yeye kushindana na Dai. Ngoja nikuambie kitu, MamaDangote hatokaa kuheshimu kama utaendelea kumpapatikia. MamaDangote alielewana na Bituki nao baada ya Bituki nao kumuonyesha shit na kumnyali kisawasawa. Alivyoona hawezi kumpelekesha Bituki nao, akasalimu amri, akaona bora aelewane naye tu. Anamuogopa Zari kama ukoma, maana Zari alikuwa akianza kuwachamba kizungu Insta, wanaitana huko Madale na Dictionary. Usilegeze kamba, mchambe tu kama ulivyokuaga unamchamba zamani, na next time akikuvamia mpige kisawasawa, usione ni mama, yani naye kama unapigana na Bituki nao ndo atakuheshimu. Hivi unavyoonyesha heshima na adabu ndo anazidi kukudharau. Wewe dili na Dai, mleeni mtoto wenu. Sijawahi ona mtoto aliyeathirika eti sababu bibi hamtaki, sijapata ona. Dai asipomtaka hapo kweli umwa kichwa, ila sio bibi. Alafu wewe hujajua tu, your biggest blessing ni yule mama kukuchukia. Hakuna mwanamke wa Dai aliyeishia pazuri kwa kupendwa na yule mama. Anajifanya anawapenda, anakuwa karibu, anawasoma tabia zao kiundani, then anawaharibia kwa mwanae. Yule sio mama mkwe wa kuwa karibu naye, hatakiwi kujua undani wako. Tanasha pia aliharibu kujiweka karibu nao, wakamjua mwishowe maneno yakaanza kuja, hajui kupika, anashinda studio, anajifungia chumbani, mambo kibao. Cha maana kati ya vyote, next time akikupiga uwi galagazana naye chini, mpige mwenzio hata kama hana nguvu na naye. Baada ya hapo hatokugusa tena, ila ukiwa unasimama unamwacha akubutue, itakuwa kila siku akikuona anakuvamia, ila akishakujua wewe ni chizi mangunge, hatokugusa hata kukuta sebleni kwa Dai, atapita kwa adabu. Mtu kama Gigimani angekuwa ndo mkwe wake, unadhani MamaDangote angekuwa anamletea anaokuletea wewe? Hata Esma achana naye, sijui birthday unamfuata mwanae for what? Acha kujipendekeza, wale ni Waswahili hawaelewi ustaarabu, wale wanaelewa shari tu. Ukiwa mshari na wewe mtaheshimiana faster. So hicho ndicho ambacho MangeKimambi amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ni sehemu kama ya kumshauri HamisaMobetto. Of course unafahamu urafiki wa Mange na Hamisa upo waziwazi, mara kibao tu amekuwa akionyesha hilo, na hilo linafahamika kwamba Mange anamsapoti Hamisa 100% na ni adui wa Zari, au vipi? So Mange anaandika vitu kama hivi wakati ambapo tayari huku mtandaoni story kubwa zinazoendelea ni kuhusiana na MamaDangote pamoja na mkwewe HamisaMobetto. Na kwa kile ambacho MamaDangote ameshakiweka wazi mpaka sasa hivi, kwa sababu kwenye story iliyopita nimekuwekea kile ambacho alikiandika Insta story, nikukumbushe kama imekupita. MamaDangote aliandika, ukoo wetu unatutosha jamani, mtu analazimisha ukoo vipi? Hebu nisaidieni, kisheria ukoo unalazimishwa? So unaona kabisa hapa MamaDangote ye mwenyewe hayuko radhi pengine kumpokea HamisaMobetto, kwa sababu imekuwa ikionekana hivyo yeye mwenyewe akishow love ama akionyesha mapenzi zaidi kwa wajukuu zake wengine, Tiffah, Nillan, pamoja na yule wa Kenya Naseeb Junior, lakini sio kwa Dylan. Hajaitokea hata siku moja akamposti wala kufanya chochote kile, ila ndo hivyo tena, wanasema mama ni mama, yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho, atakaloona linafaa basi atalifanya, kwa sababu Diamond ni kama mwanae. Najua una mengi sana ya kuzungumza kutokana na hii, lakini nitakusomea tu kidogo kutokana na reaction ambazo zinaendelea huko mtandaoni. By the way, hii ni kutokana na post ya MamaDangote. Kuna huyu ameandika, sasa ndo naanza kuelewa kweli, kabla hujaoa inabidi Uifahamu familia vizuri. Pole sana Hamisa, ila Mama Dangote si umsamehe tu jamani mkweo, kwani shida nini? Mlikosana nini? Mwingine ameandika hivi ni nini ambacho kilitokea kilifanya mpaka leo Mama Dangote na HamisaMobetto mnafikishana hapa? Nadhani mtoto huyu ni wenu. Sasa kwa nini tena inakuwa hivyo? And by the way, unafahamu Hamisa aliongea kwenye interview na mimi mwenyewe aliniambia vile vile kupitia interview ambayo nimefanya naye kwamba walienda kucheck DNA ya Dylan kipindi ambapo maneno mengi yalikuwa mtandaoni, watu wakisema kwamba Dylan kafanana na Jaguar, na ulikuwa unaona zilikuwa kubwa sana hizo. Hamisa na Diamond walishaenda kufanya DNA na kweli ikajulikana kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo ndo hivyo tena, mpaka leo hakuna hayo maelewano mazuri, na Mama Dangote ameonyesha kwamba hayuko tayari kutafuta hiyo amani ambayo Hamisa pengine anaitaka. Huyu anaitwa Athmani Athmani ameandika, nashangaa sana ila mimi yangu macho tu, acha picha liendelee. Mziki kama ushawashwa, sisi wachezaji tutacheza vilivyo. Mwingine ameandika, Hamisa tulia, turudi nyuma, afanya mambo yako, mbona unajiweza? Unaweza ukaendelea na mambo yako na kila mtu akashika 50 zake. Mwingine akaandika, mimi ningekuwa ni Hamisa sijui ningeficha wapi sura yangu, sema pole sana mwaya na kuonea huruma. Mwingine ameandika, Mama Dangote, sasa wewe mama mkwe ndo nini tena? Kwani huyu dada alikukosea nini? Kikubwa kipi ambacho mpaka leo kimefanya msielewane? Msamehe mkweo, mrudiane. Mwingine ameandika, sasa mimi nashindwa kuelewa, mbona Dai na Hamisa wanaelewana vizuri, huyu Mama Dangote kwa nini anakuwa ana block haya maelewano? Unaona? Mwingine anaitwa Rajab Juma ameandika, acha nione mchezo mie na enjoy sana na hiki ambacho kinaendelea, sihami Tanzania, mambo kama yote huko mtandaoni, huku Hamisa kule Mama Dangote, nani mshindi? Kwako Mwalimu Kashasha. Huyu anaitwa Leila Jacob ameandika, naumia sana kama mwanamke, lakini hamna namna, siwezi nikaingilia mambo ya watu. Pole sana HamisaMobetto. Mwingine amemwandikia, kwani yale masuala ya kipindi kile hamjasameheana tu, mbona kama ni muendelezo sasa, mwisho wa siku mnakomoana, lakini fahamuni kuwa mtoto mliye naye ndo damu ambayo inawaunganisha na imefanya mpaka leo sisi tuwazungumze. Pataneni muendelee na maisha, haya magomvi hayana maana. So ni baadhi tu ya comments ambazo zipo huko mtandaoni kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea kati ya HamisaMobetto na Mama Dangote. Anyway, niambie una mtazamo gani? Najua una mengi sana ya kusema, basi kwenye sehemu ya comments hapo ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukatiririka ama ukaweka maoni yako. And then ukimaliza hapo subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati hapa SNS.